Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth.
Tumepoteza role model katika nchi. Kwa hiyo hata kama ukiangalia katika aina ya kazi zangu au inspiration ambayo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunajaribu sana kumquote kama mtu ambaye amefanikiwa, lakini kutoka zero to hero. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeniinspire kutoka kwake ni kwamba mafanikio ya watu wengi, mafanikio ya vijana wengi yametokana na quotes zake. Quotes zake zote ni quotes za kishujaa, quotes za kutokata tamaa, quotes ambazo zinachukua tatizo kulifanya changamoto. Yeye alikuwa hakuna kitu kwake. Sentence kubwa ambayo pia imenifanya mimi nifike kumwaga ni kwamba kuniambia kwamba hakuna kitu kinachoitwa tatizo, yaani hakuna kitu kinachoitwa tatizo wala bahati.
Mengi alikuwa anasema kwamba
Kwa ukiangalia falsafa ya neno bahati ni falsafa yake kwamba hakuna neno bahati. Bahati ni mkusanyiko, ni utayari wa nafsi inapokutana na matayarisho, ndio neno bahati. Lakini kwamba tatizo, yeye alikuwa anachukua tatizo kulifanya fursa, kulifanya changamoto na kulitafutia solution. Lakini ukiangalia quotes zake zote ni quotes za kufanya watu wainuke, kufanya kwamba unyonge wa Kiafrika usio unyonge wa ndani ya mioyo, unyonge wa nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatutia matumaini na yeye alikuwa ni mfano. Unajua sisi tumemuishi, sisi tumeishi naye, lakini watu watakuja kusoma kitabu chake kama I Can and Must I Will, watakuja kusoma.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth.